Mungu wetu akubariki sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wiki njema ambayo ametujalia Mwenyezi Mungu ili tukaweze kuwa pamoja na kuonana tena kwa wiki nyingine. Basi leo hii ningetaka nikaweze kukufunza ndoto hii kuhusu nyota. Je, umewahi ota na nyota? Umewahi ota na nyota? Ama kwenye ndoto pale unaona nyota, unaona nyota kwenye ndoto zako, inazungumzia nini? Sasa unapoota kwa mfano nyota ambaye inang'aa kukuelekea, ukiota nyota inang'aa sana kukuelekea, alafu kisha ukaamka, ni nini Mungu anakuzungumzia? Unaona nyota mawinguni yanang'aa sana, yanashine. Ni ujumbe upi unazungumziwa? Unazungumziwa nini? Sasa kuna maana tano ambao nataka nikufunze unapoota na nyota inapong'aa. Unaona nyota ama wakati mwingine unaona nyota inaanguka, inamaanisha nini? Sasa maana ya kwanza huwa inaashiria kuhusu ukuu. Inakuzungumzia kuna kitu kikubwa ambao kinaenda kuzaliwa. Kuna greatness, kuna kitu kinaenda kuzaliwa maishani mwako, kuna ukuu unaenda kuzaliwa maishani mwako. Hebu tuangalie Biblia zetu katika kitabu cha Ayubu. Aha, kitabu cha Ayubu. Kitabu ni cha Ayubu. Inasimamia greatness, greatness. Inasimamia ukuu. Kwa hiyo unapoota unaona nyota, unapewa ujumbe ya kwamba kuna ukuu unaenda kuzaliwa maishani mwako. Kitabu cha Ayubu 38 na mstari wake wa 7 inasema, hapo nyota za asubuhi. Nini? Nyota za asubuhi. Kwa hiyo kuna nyota ya asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Unasikia? Nyota ya alfajiri ilipoimba, wana wote wa Mungu walishangilia. Aha, walipiga kelele. Kwa nini? Kwa furaha. Unapofurahia inamaanisha kuna kitu kimefanyika, kuna jambo limefurahisha moyo wako. Sasa nyota ya alfajiri zilipoimba, basi wana wa Mungu waliweza kupiga kelele kwa furaha. Kwa hiyo unapoota na nyota inazungumzia kuna kitu kinaenda kufanyika kikubwa kizuri maishani mwako. Unapoona nyota ile imeng'aa, kuna jambo nzuri laenda kufanyika na utafurahia. Jambo la pili inasimamia maarifa ama hekima. Wacha nitumie ni hekima ya kipekee ambao unaenda kupata maishani mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Ni hekima, wisdom. Unaenda kupata wisdom maishani, hekima maishani itakayokuwezesha kufaulu. Hekima itakayokuwezesha kufaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni hekima isiyo ya kawaida. Unaenda kufaulu. Utaanza ama maybe kwenye ndoto yako unapolala, wakati mwingine unaona nyota inaapia, unaona tu nyota ina pop in. Unaweza ona kwenye ukuta nyota, kwenye paa nyota, lakini ni kwenye ndoto. Yaani maisha yako unaona kila wakati ni nyota, nyota. Hata wakati mwingine sio lazima uote, umefumba macho tu unaona nyota. Hii inakuzungumzia kuna hekima ya mafanikio. Mungu anaenda kukupea hekima itakayokusaidia kupata mafanikio makubwa maishani mwako. Haleluya. Danieli 12. Danieli sura yake ya 12. Wacha tusome. Daniel.
Danieli 12 mstari wake wa 3 inasema hivi: na walio na hekima watang'aa. Ati nani? Walio na hekima watang'aa. Nani? Walio na hekima watang'aa. Kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Unasikia? Walio na hekima watang'aa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine hekima ni tunaifananisha na nyota, twailinganisha na nyota. Kwa hiyo unapoota na nyota, unaona nyota kwenye ndoto zako, basi mwana wa Mungu, inakuashiria unaenda kufanikiwa, unapata hekima ya mafanikio maishani mwako. Namba 3, inasimamia heshima ya kipekee. Nyota inasimamia heshima. Utaheshimika, utaheshimika. Kumbuka wanajeshi walio kwenye madaraka wanapopandishwa cheo huwa wanavalishwa nyota, wanawekewa nyota. Sasa nyota inasimamia heshima na madaraka. Kwa hiyo maishani mwako unazungumziwa, utaheshimika, utapata madaraka maishani. Na sasa ukiota na nyota inaanguka, basi inaonyesha kwamba heshima yako inaenda kuharibika. Kama ulikuwa unafanya kazi, utashushwa, utukufu wako, ile heshima inaenda kuharibika. Na wakati mwingine inawezekana mtu fulani wa maana maishani mwako atafariki. Hebu angalia kitabu cha Mathayo, samahani, kitabu cha Mariko, Mariko sura yake ya 13, Mariko 13:25. Mariko 13:25 inasemaje? Na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka na nguvu zilizo mbinguni zitasikika. Wakati nyota inapoanguka kwenye ndoto yako, unaona nyota inaanguka, basi hii inaonyesha labda kuna mtu atafariki, kuna mtu anashushwa madarakani. Sio nzuri, hii sio nzuri, unahitaji kabisa kuwa mwangalifu. Lakini unapoota na nyota inang'aa, inakuzungumzia kuhusu golden honor. Mungu anaenda kukuheshimisha, unaenda kupata heshima maishani. Ya nne, unapoota na nyota inasimamia uongozi, yani leadership. Mfano mzuri tutaangalia ni Yusufu. Yusufu aliona jua, mwezi, nyota ikimuinamia. Wale ndugu zake nyota 12 ikimuinamia, mwezi na jua, baba na mama wakimuinamia. Inasimamia uongozi. Kwa hiyo tunamuona Yusufu baadaye anakuja hata kuwaongoza ndugu zake, anakuja kuongoza taifa nzima. Kwa hiyo unapoota na nyota inang'aa, inaashiria uongozi. Ni uongozi ambao ni nzuri, unaweza kuongoza familia, utakuwa kiongozi. Haleluya! Unapoona nyota inang'aa, haswa inapokuelekea, basi na kuzungumzia waenda kuwa kiongozi. Na ya mwisho inasimamia mwongozo, divine guidance, yani mwongozo wa kiungu. Kumbuka wale akina mamajusi, wale wa mama, kitabu cha tuangalie Mathayo napomaliza, kitabu cha Mathayo sura yake ya pili, Matthew chapter 2 and verse number 9 inasema, nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, Na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nyota iliwatangulia, iliwaongoza mpaka mahali ambapo mtoto alikozaliwa. Kwa hiyo unapoota na nyota, unaambiwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba utapata mwongozo. Hii ni direction ya kukuelekeza mahali unapopaswa kuwa. Inakuzungumzia unapata mwelekeo, ama wakati mwingine tunapoiona na kuzungumzia mahali ulipo ni sahihi, endelea kufanya unachokifanya. Hawa nyota iliwaelekeza. Kwa hiyo unapoona nyota inasimamia mwongozo wa kiungu, ama unaambiwa Mwenyezi Mungu anakuambia usihofu, nitakuongoza, nitakuelekeza. Mungu wetu akubariki sana Mwana Ndoto TV. Asante kwa kujiunga nami siku ya leo. Asante kwa kufuatilia somo hili. Najua kwamba Mungu atakubariki. Ningeomba yeyote ambao umekuwa na ndoto kuhusu nyota peke yake, wewe mwenye umeota na nyota, niandikie hapo kwenye comment section. Niandikie, nitakusaidia. Nieleze umeona nyota ikifanya nini. Tofauti na hiyo sita tafsiri. Nataka tu mtu yule ambao umekuwa na nyota ya ndoto kulingana na mada ya leo. Basi barikiwe sana. Kama ni mara yako ya kwanza, kumbuka kusubscribe kwa channel hii, like na hata unaweza ukashare, na Mungu atakubariki. Ni mchungaji wako Pastor Peter. Shalom.